Kwa nini shughuli ya kupewa kombe la ubingwa tunaenda kupewa Dar es Salaam? Na mimi haki ya Mungu sielewi. Sasa mimi siamini kwamba TFF wameshindwa kutuletea hilo kombe Morogoro ili tusherekee na wapenzi wetu. Wala sio siri wala iskaria. Na nimempelekea salamu, nimemwambia kwamba mimi nimehuzunika sana na jambo hili, na lakini hili sijawahi kuona popote duniani. Ni hii ya kwenda Dar es Salaam kusherekea ushindi wa wananchi wa Morogoro sio sawa. Hiyo sio sawa. Yaani sielewi na hainiingii akilini. Yaani sielewi na hainiingii akilini. Kwa sababu sisi tuko Morogoro, Mtibwa uwanja wetu ni Turiani Manungu, uwanja wetu mwingine ni Jamhuri. Tunataka siku ile ni siku ya sherehe, ni siku ya kusherehekea na wapenzi wetu. Wapenzi wetu wako Manungu, wapenzi wetu wako Morogoro mjini, wapenzi wetu wako Kilosa, wako Ifakara, wako Ngerengere. Ndio Morogoro hiyo. Chamazi sio Morogoro. Sasa mimi siamini kwamba TFF wameshindwa kutuletea hilo kombe Morogoro ili tusherekee na wapenzi wetu. Lakini pia niliwapa ahadi wachezaji na viongozi, tulikaa tukaamua kwamba siku hiyo tutafanya sherehe kubwa sana ya kupokea kombe hilo, na sherehe haswa, maana tutapiga mziki, kula mchele, tutachinja mang'ombe, yani ni furaha, ni sherehe kubwa. Lakini tutakula mpunga na watu wa Chamazi. Wale na Azam huko kwao. Kwa hiyo tuko kwenye majadiliano hapa sasa hivi. Alikuwa nimemwomba mwenyekiti wa TFF wa mkoa aongee na ndugu yangu kipenzi, wala sio siri wala iskaria, na nimempelekea salamu, nimemwambia kwamba mimi nimehuzunika sana na jambo hili, na mimi ni mdau wa mpira najulikana, lakini hili sijawahi kuona popote duniani. Kwa sababu yale sio mashindano ya fainali kwamba palikuwa na kombe uwanjani, kwa hiyo mshindi wa kwanza anapewa, alafu mshindi wa pili anaitwa, njoo uchukue medali zako, na alafu bingwa njoo uchukue. That's for an knockout tournament. Mashindano ya mtoano ndio yanakuwa na utaratibu huo wa kupeana ubingwa. Lakini hii ya ligi, ligi sisi tunasubiri kikombe chetu tupewe sisi. Nimeambiwa kwamba labda hoja hapo ni kwamba na Geita nao wanatakiwa, na si Mbeya City wanatakiwa wapewe kombe siku hiyo hiyo. Hainihusu mimi. Hainihusu. Wawapelekee kikombe cha, kama kuna kikombe cha mshindi wa pili wawapelekee Mbeya huko. Lakini sisi tunataka tupokee kikombe chetu Manungu. Tutakuwa na friendly match pale baina ya Mtibwa na timu nyingine yote ambayo tunaona tunataka kucheza nayo. Kama ni vijana Moro Kids au nani, anything, lakini iwe ndio kama kitangulizi, ufunguzi wa shughuli zetu. Alafu tunafanya na dua, tunawashukuru. Pia tutakuwa na wazee wa kimila wa kutambika ili jambo hili la kushuka daraja lisiwe linatokea sana. Lakini pia tupate na wazee wa kutambika ili wahakikishe kwamba mwakani Mtibwa anakuwa bingwa, alafu Simba anakuwa wa pili, alafu ndio hizo timu zingine zinazohusika. Hatujali sisi. Tunataka tufanye tambiko ili Mtibwa awe bingwa mwakani kama alivyokuwa bingwa mwaka huu. Ndio itakuwa historia kwamba timu imepanda daraja mwaka huu bingwa na mwakani inachukua Premiership bingwa. Kwa hiyo tuna mambo mengi, lakini tunataka kufanya mambo yetu Morogoro, sio Dar es Salaam. Lakini sisi ni timu kama timu zingine za ligi, tunafuata sheria za ligi. Ikiwa TFF wameona wao kwamba tukaende tukachukulia Chamazi basi lakini kusema kweli ni jamani, sina majibu, nimehuzunika sana. Nawaomba TFF waipitie upya, hiyo sio sawa. Na kama wao wanaona hilo jambo litakuwa gumu sana, basi waweke kikombe kwenye Abudu, sitaichukulia hapa Msamvu, alafu tutaanza sherehe zetu kuanzia hapa Msamvu. Watu tuwekee tu bana kombe lenu hilo waliweke kwenye Abudu au waweke kwenye SGR. Tutaenda pale kituoni tutaichukua, alafu sisi tutalipeleka Mtibwa kusherekea na Na watu wetu. Lakini hii ya kwenda Dar es Salaam kusherehekea ushindi wa wananchi wa Morogoro sio sawa. Hiyo sio sawa. Sio sawa.